Leo Faida Online TV tumetembelea kwenye mtaa wa Mkadaenda ambao unapatikana kwenye wilaya ya Masasi mkoani Mtwara kwa lengo la kuzungumza na wajasiriamali ambao wamekuwa wakifanya kazi ya ugongaji wa kokoto. Na moja kwa moja tunaenda kukutana na Mama Esther. Huyu mama kazi yake kubwa ni ugongaji wa kokoto ama ugongaji wa mawe, na amekuwa akiyatoa mawe juu kabisa na anayashusha moja kwa moja chini kwa ajili ya kuweza kwenda kugonga. Lakini je, anawezaje, anapandaje kule juu kabisa kwenda kuhakikisha kwamba anakamilisha ama anakusanya hayo mawe na kuweza kuyaweka sehemu moja na kuanza kuyagonga? Ndicho ambacho kimetuleta leo. Na nikwambie tu kwamba pale nyuma yangu kama unaona kuna mawe makubwa yale juu kabisa pale ndio tunaita Mlima Msalabani. Ukisema Mlima Msalabani kwa watu ambao wameshawahi kufika Masasi wanaelewa nini ambacho nazungumzia. Kwa hiyo tuko juu kabisa huku kwa ajili ya kuweza kuja kuonyesha mandhari ya wanawake na watu wengine ambao wanaume pengine wanavyopambana kuhakikisha kwamba maisha yao yanaenda. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Tafadhali tukaungane na Mama Esther tuambie changamoto ambazo anapitia pengine kwenye biashara hii na hali ya soko pengine ilivyo na vitu vingine kama hivyo. Tafadhali baki nasi.
Kwa majina naitwa Christina Bana Bagalusi, ni mkazi wa Mkadaenda B. Hapa nilipo ndio eneo ambalo nachomea mawe. Ninachoma mawe, nayapata mawe yanakuwa makubwa, nayapunguza, nayashusha chini, naporomosha chini. Nikiporomosha chini na katanisha, nikikatanisha ndo napata mawe ya kugongea kokoto. Kwa hiyo eneo hili lote ndio ambalo nachomea mimi mawe. Changamoto ninazokutana nazo, kwanza ninakochomea mawe ni mbali sana. Mbali mbali mbali. Kwa kweli nabeba magogo kutoka chini mpaka huku juu. Kwa hiyo kutokana na umbali hata maumivu ya miguu napata, magoti, lakini kutokana na hali ya shida inanilazimu nipambane tu. Hali ya ugongaji wa kokoto imenisaidia kwa kiasi kidogo tu, lakini kutokana na hali ya bei. Nafikiri ingekuwa kama bei ni mzuri, wananchi wa Mkadaenda tungekuwa na kipato tu kizuri, lakini bei si mzuri. Ndoo kubwa ya lita 20 tunauza shilingi 700. Nilidondokea jiwe mguuni, nikakatwa mishipa miwili ya kidole mguu wangu wa kulia na nikashonwa nyuzi 7. Nilikaa nyumbani ndani ya miezi 3 sifanye kazi yoyote. Ushauri wangu kwa serikali, watusaidie sisi wananchi wa Mkadaenda tunajishughulisha na hii kazi ya mawe. Hasa hasa bei elekezi. Watusaidie kwenye masuala ya bei.
Ifike bei.
Ifike bei, yani tumeuza bei ndogo kabisa, shilingi 2000.
Kwa majina naitwa Mohamed Selemani Kaimu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkadaenda B iliyopo kata Komaindo, Masasi, wilaya Masasi. Manufaa wanayopata wananchi wangu katika zoezi la ugongaji wa mawe ni makubwa sana. Kwanza wanajipatia kipato ambacho kidogo kinaweza kusaidia kidogo kujikizi katika maisha yao nyumbani. Pia wananchi pia wanapata fursa ya kupata kusomesha watoto wao baada ya kupata kile pesa ambayo kidogo inapatikana juu ya mauzo yao. Hali ya soko kwa kweli sio mzuri. Ukichukulia sana, wananchi bado wanafanya kazi ngumu sana za ugongaji wa kokoto, lakini pia mauzo yanakuwa bei yake ya chini sana kutegemea na malighafi jinsi wanavyochukua, kwa sababu wanafuatilia mawe, wanafuatilia kuni mapolini, wanaleta hapa, wanachoma, afu wanauza. Lakini uuzaji wenyewe kwanza hawauzi kwa wakati. Wanaweza kugonga kokoto wakafika ndani ya miezi miwili mitatu wasiuze na wasipate mteja wa aina yoyote, bado inakuwa nakaa. Lakini pia wateja wakipatikana, bei zile wanazokuja kununulia ni za chini sana. Kama mwenyekiti nimejitahidi kukaa nao wakazi wangu na kuwashauri namna jinsi ya kufanya ili mradi kidogo wakizi kutegemea kiwango wanachokipata. Hasa hasa kwa kuwashauri wawe na umoja ili waungane wawe na bei ya aina moja. Lakini pia changamoto inakuwa na wanunuzi. Wanunuzi pia wanakuja na bei yao. Sasa kutegemea na shida ambayo walikuwa nao wale wakazi wanaamua kuuza plastiki 700, 600. Bado kitu ambacho hakiwakizi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyomsikia Mama Esther na changamoto ambazo anapitia, lakini pia tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu wa Mkadaenda, Mkadaenda B, akizungumza pia kwa upande wake kwamba amefanya nini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wake pengine wanaweza kusaidiwa kwenye swala zima la bei. Mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.